Tangu tarehe ya 30 mwezi uliopita mpaka hii siku ya leo, Mungu wetu, tumenena maneno mengi mbele zako, tumeomba mengi, lakini tumesikia pia mengi kutoka kwako, umesema nasi. Leo tunataka kuhitimisha siku zile tulizokuwa tumekusudia kuomba maombi hayo, na tunaomba uweko pamoja nasi, utuatamie, utufunike, tuatamie, utusaidie Bwana kupokea, kwa sababu kuna hatua tunataka kwenda sasa na tuko tayari. Ninaomba niseme asante kwa sababu wema na uaminifu wako kwa ajili ya kila moja. Niseme asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa waaminifu, wametembea pamoja na wewe katika safari ya maombi haya Mfalme, na umeelekeza imani yao kwako, na wewe umeridhia na kusikia maombi yao Mfalme. Nikushukuru kwa sababu ya yale ambayo umeyatabiri katikati yetu na ambayo najua kwamba yanakwenda kutimia na kuonekana. Ninaomba saa hii ambayo tuko mahali hapo Bwana, ututembelee tena, utupake mafuta tena, utupe nguvu za kwenda sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Haleluya, haleluya. Tukae. Watu walio na shuhuda walikuwa wameshamaliza. Kuna watu wametoa shuhuda leo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunahitimisha na nimetaka nizungumzie ujumbe wa kumalizia ambao hasa ndio ulikuwa mwelekeo na lengo. Tukishaua majitu, nini kifuate? Majitu yamekufa, nini kinafuata? Haleluya, haleluya. Nilisema tutasoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 mstari wa 55 mpaka sura ya 58 mstari wa 2. Biblia inasema, basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemadari wa jeshi, Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abneri akamjibu, E mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Basi mfalme akasema, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, umwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese mtu wa Bethlehemu. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ninaomba tuweze kuunganisha maandiko haya na yale tunayoyasoma katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya samahani, ni Wafilipi, sio Waefeso. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Tena Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani? Uko kanisani? Amen. Nisikilize vizuri. Mungu kuna mambo aliyasema, nimesoma machache, lakini Biblia ina mengi ambayo ningetamani ningekuwa na muda ningekufunulia moja baada ya lingine, kwamba Mungu hakuwa anabahatisha kutoa maelekezo. Tukianza kule mbele, Agano la Kale, Mungu anapoanza kwa kuambia wana wa Israeli, nawapa nchi niliyoapa kwamba nitampa baba yenu Ibrahimu na Isaka, lakini pia na Yakobo. Akazitaja zile sifa za ile nchi, kwamba katika ile nchi watakuwa ni watu ambao watakula mkate pasina shida. Sema mkate pasina shida. Haleluya. Katika ile nchi kwanza ni kubwa, kisha ni pana. Haleluya. Nchi hiyo inajaa maziwa na asali. Maana yake ina kila kitu kilicho kizuri, ndio tafsiri yake. Hakuna kitu kizuri hakipo ndani ya ile nchi. Lakini nasema katika ile nchi mimi nitakuwa Mungu wenu, na kwa hiyo jicho langu litakuwa kwenye nchi yenu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Nitakuwa pamoja na ninyi, na jicho langu litakuwa pamoja nanyi mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Akawaambia, nchi mliotoka mlikuwa mnamwagirizia kwa miguu yenu, lakini nchi mnayoiendea ni nchi ambayo mvua yake yatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nchi ambayo mvua ya mbinguni inainyeshea. Akasema mle ndani kwenye ile nchi mawe yake ni chuma, yaani jinsi ambavyo utajiri uliomo kwenye hiyo nchi. Mawe haya mnaita mawe ya kawaida, kule thamani yake ni chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima yenyewe inafukuta shaba. Milima yake hiyo nchi inafukuta shaba, na mawe yake ni chuma. Akasema kwenye nchi nitakapokupanda, kama utazingatia sheria hizi nikuagizazo leo, ile nchi hamtaishi kama mnavyotaka. Kuna sheria ninazoagiza leo, mtazishika na kuangalia kuzifanya. Akasema ukishafanikiwa kuzifanya, nitakubarikia mbele ya mataifa yote. Haleluya. Nitakubarikia mbele ya mataifa yote. Na kwa sababu hiyo ukitoka utakuwa umebarikiwa, ukiwa unarudi pia umebarikiwa. Haleluya. Kazi ya mkono utakayoshika itakuwa imebarikiwa. Kapu lile unalokandia unga nalo litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema maongeo ya ng'ombe wako watabarikiwa, na wadogo wa kondoo zako nao watabarikiwa. Akasema katika ile nchi adui wakikuijia wakapanga vita juu yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakutokea kwa njia moja, lakini mbele yako watakimbia kwa njia saba. Akasema katika ile nchi utakuwa juu tu na wala hautakuwa chini, utakuwa kichwa siku zote na wala hautakuwa mkia. Haleluya, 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 haleluya. Akasema maneno hayo ndivyo yatakavyogeuka kwa maisha yako, na hakuna atakaye kuondoa kwenye nchi hiyo. Utakapopanda mzabibu, hata kunywa divai mwingine, utakunywa mzabibu, utakunywa divai ya mzabibu wako. Haleluya, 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 haleluya. Na maneno mengi aliyasema kwa habari ya hiyo nchi, lakini alisema maneno hayo akiwa amewaambia kwamba, nilisema katikati, akasema namna ya kuipata wale wenyeji walioko kwenye ile nchi, usiwache na usiwaogope, wapige, uwaue, uwamalize wote, usimwache hata mmoja wao. Miungu yao na sanamu zao na maashera yao yote uyapige na uyachome moto, kusiweko na kitu ambacho kitakukumbusha, ili kwamba usije ukachangamana nao ukajifunza kuabudu miungu wanayoiabudu. Usije ukachangamana nao ukajifunza kuabudu namna yao wanavyoabudu. Usije ukajifunza kuabudu kama wao. Ndio maana lazima uwaue, uwamalize. Na niliwaambia waliokuwa wengi katika ile nchi, japo kwa wengine walikuwepo watu wa kawaida, lakini yale majitu yalikuwa ni mengi, yameenea. Tulitaja idadi ya miji, imetajwa baadhi kwenye Biblia waliokuwa nakaa majitu. Lakini hata kama kukitokea vita, mara nyingi kwa sababu yale majitu yalikuwa yameshakuwa na utawala mkubwa katikati ya watu wengine, mengi ya hayo ndio yalikuwa nakuwa viongozi wa majeshi yale. Haleluya. Ndio yalikuwa natoka mbele kama majemadari ya yale majeshi. Kwa alipokuwa anasema mtapigana vita na hawatafanya amani. Unajua kwa nini hawatafanya amani? Kwa sababu ni mashetani. Hakuna siku utatarajia shetani afanye amani na wewe. Shetani ni wa kupigwa. Mwambie jirani yako, shetani ni wa kupigwa. Shetani hakuna mkataba wa amani, wala hakuna mazungumzo ya amani kati ya mtu wa Mungu na shetani. Shetani huwa ni wa kupigwa. Mungu akawaambia hakuna taifa hata moja la wale watu walifanya amani na Israeli, kwa sababu jambo lile lilikuwa ni la Bwana, ili Israeli wapate kuwapiga na kuwaua. Hawakufanya amani katika miji yao yote. Hawakuwa tayari kufanya amani, maana shetani hayuko tayari kufanya amani. Bwana wetu Yesu asifiwe. Sasa wakisha waua, hayo ndiyo maisha yale niliyotangulia kusema. Mtamwabudu Bwana naye Bwana atawaongeza. Mtamwabudu Bwana naye Bwana atawabariki. Mtamwabudu Bwana naye Bwana atawainua juu ya mataifa yote. Mtamwabudu Bwana naye Bwana atawatajirisha. Mtamwabudu Bwana naye Bwana atawaongeza. Akasema katikati yenu hakutakuweko na mwenye kuharibu mimba, wala hakutakuweko na aliyetasa, wala hakutakuweko na magonjwa katikati yenu kama yale ambayo mliyaona kule Misri, kwa sababu mimi ni Bwana niwaponyaye. Haleluya, haleluya. Yote hayo ni maneno Mungu aliyokuwa anasema, endapo mtafanikiwa kuwa yale majitu, na yale majitu hayapo tena kuwafundisha kuabudu miungu yao, ndivyo mtakavyostawi, ndivyo mtakavyofanikiwa, Ndivyo mtakavyoishi na kumiliki zile ahadi ambazo nilimwambia baba yenu Ibrahimu kwamba nitazitimiza kwake, kwamba nitatengeneza taifa kutoka kwake kubwa tena lenye nguvu tena hodari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Jumapili niwaambia ya kwamba hizi sheria ninazoamia, Mungu alikuwa anasema ninazoamuru hizi sheria mkizishika na kuzifanya, akasema kwamba nitawatukuza mbele ya mataifa mpaka mataifa watakuwa naulizana, hili taifa kubwa namna hii ni taifa gani? Taifa kubwa kama hili ambalo Mungu wake yu pamoja nalo, na sheria zao ni sheria zenye haki sana. Haleluya, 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 haleluya. Sasa sikiliza, nimechukua kipengele hiki kukuonyesha ile demonstration au mfano tu wa hayo Bwana anayoyasema. Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya Sauli na Wafilisti. Wafilisti wakajipanga upande mmoja, Waisraeli pamoja na Sauli wakajipanga upande mwingine. Lakini wakati kelele za vita zikiwa zinapigwa, watu waingie vitani, mara kwenye jeshi la Wafilisti anatokea mtu mmoja, anatoka Gathi. Mnakumbuka niwaambia kwenye maandiko, wakati Biblia ikisema kwamba Yoshua akawaua Wanefili katika miji yao yote, na ile miji mingine ikatajwa orodha, ilikuwa ni mingi, lakini Wanefili wakabakia katika Gaza na katika Gathi na katika Ashkeloni nafikiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakabakia Ashkeloni. Ile miji ikawa ina watu hao ambao ni majitu. Sasa wakati wa Daudi, wakati wa Sauli, vita vya Wafilisti vikapamba moto na Waisraeli. Wafilisti wamekuja, na halafu katikati yao kiongozi wao, jemadari wao ni miongoni ya mayara masalia aliyoacha Joshua kule Gathi. Haleluya. Linaitwa Goliati. Likatokea, likaunguruma, likasema, enyi Waisraeli, likawatukana matusi ya kutosha, likawaambia, kama mnajiamini toeni mtu aje apigane na mimi, kama tanishinda Wafilisti wote tutakuwa watumwa wenu, na huyo mtu mkimtoa nikamshinda, Waisraeli wote mtakuwa watumwa wetu. Watu wakishasikia ile wanakimbia mashimoni, wanajificha, watu wanatetemeka, kila mtu anakuwa na hali ngumu. Asubuhi linatokea, jioni linatokea, kila siku kwa mfululizo wa siku 40. Siku ya 40 Yese akamtuma Daudi aende akaone ndugu zake, awapelekee na zawadi, lakini akawaambia hata na mkuu wa kikosi chao naye pia zawadi zake hizi hapa, mpelekee. Yule anayesimamia vijana ndugu zako kwenye vita, yule kiongozi wao, jemadari wao, pelekee zawadi zake hizi hapa. Kijana kaenda siku ya 40, likatokea, akiwa bado anaongea ongea, likatokea. Napenda ile kitu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, ukiua Mfilisti humuui bure. Kuna maisha baada ya kumuua, kuna malipo baada ya kumuua.
Na maisha na malipo baada ya
Mwambie jirani yako, hii vita si ya hasara. Haleluya, haleluya. Mwambie hii vita ni ya faida. Na Daudi anaelewa hiyo hesabu.
Akauliza, ikitokea mtu amemuua anapata nini? Yaani huyu majitu halafu kabaki vile vile. Ambia jirani yako akamata hiyo imani nayo iongea sasa hivi. Huyu mfilisi halafu kabakia vile vile. Huyu jitu kabaki vile vile. Haleluya, haleluya. Akauliza, hii biashara inaonekana ni nzuri. Hii biashara kuwa haya majamaa inaonekana nzuri hii hapa. Naweza kanipandisha hii. Haleluya, haleluya. Mwe jirani yako, hii biashara inanipandisha. Hii biashara inatoa mahali. Hii biashara kuna mahali inanifikisha. Jina la Yesu libarikiwe. Akawauliza, mtu akifanya hii biashara hii hapa, haleluya, haleluya, akifanya hii biashara hii hapa anabaki alivyokuwa au kuna jambo linatokea? Wakamwambia kuna jambo linatokea. Jina la Yesu libarikiwe. Ukifanya hii kitu kuna jambo linatokea. Akauliza jambo gani? Wakamwambia moja. Bora useme mwenyewe.
Atamtajirisha kwa utajiri mwingi.
Jamani, hiyo mmeisikia? Jamani, kuna mbona kama hamjaisikia hiyo? Hebu pigeni makofi kama mmeisikia. Na mimi nimeshafyeka kadhaa. Baada ya hapo utajiri. Sema baada ya hapo utajiri. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema mtu atakayeua hili jamaa hili, mfalme, sema mfalme. Na zamu hii tukisema mfalme tunasema yule wa kule juu. Jina la Yesu libarikiwe. Maana tulisema mafilisi ya sasa hivi au majitu ya sasa hivi yako ulimwengu wa roho. Na ukiyaua yule mfalme anakutajirisha. Hebu sema tena, utajiri gani?
Kwa utajiri mwingi.
Hebu soma vizuri hapo. Hujapaona?
Ni hapa. Maana nilisema tu bila kuangalia.
Haya. Paangalie vizuri.
Amen. Samueli wa kwanza ile sura ya 17, nitasoma kuanzia mstari wa 25. Biblia inasema, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu?
Nataka kale tu, kale. Mtu akimuua anafanyiwa nini?
Nimeshapaona.
Haya, pasome hapo.
Hakika ametokea ili aondokane Israeli, basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi.
Usihame hapo. Nipe hiyo. Moja, atamtajirisha kwa utajiri. Utajiri kidogo. Shika mkono wa ndugu yako, anasema utajiri sio utajiri kidogo. Mwambie sio utajiri kidogo. Muulize, unaelewa hayo maneno?
Hayo maneno
Haleluya. Mwambie sio utajiri kidogo.
sio utajiri kidogo.
Muulize umeshaua mangapi?
Umeshaua mangapi?
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Akasema hii biashara sio ya bure. Unaua jitu unatajirika kwa utajiri mwingi. Kwani haya yamekaa kwenye anga la kiroho. Ukicheza nayo yatakufukarisha milele. Ukicheza nayo yataharibu kazi zako kila siku. Ukicheza nayo yatasababisha unaibua kila siku. Haya usihurumie, piga. Na ukipiga Bwana anakutajirisha kwa utajiri mwingi. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la pili,
Naye atamuoza binti yake.
naye mfalme atamoza binti. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake mfalme Mungu wa mbingu na nchi atasababisha maisha yako na yeye yawe sawa sawa. Sasa tuzungumze ndoa ya mwili tena, tunazungumza ndoa ya kiroho ambayo kanisa ni bibi harusi, alafu yule mzee mwenyewe Maana kuna uhakika wa kwenda mbinguni. Unajua jamaa anakwaza, unaweza kaenda motoni haya.
Amen.
Haya jamaa anakwaza, unaweza kaenda motoni. Haleluya.
Amen.
Mara umeharibu lile, mara umeharibu lile, mara umenung'unika, mara umelalamika, mara umegombana na watu, mara umechukia watu, yanakupeleka motoni hivi hivi. Hayo usihurumie.
Ndio.
Ukihurumia haya yanakupeleka motoni. Na unajua umeokoka hivi hivi, wala hujawahi kurudi nyuma. Hujawahi kusema nimeacha dhambi. Amini, hujawahi kusema nimeacha wokovu. Lakini majitu haya yanakufanya humu ndani ya wokovu unaishi tu umeharibika, umechafuka, umenung'unika, umegombana, umekuwaje kuwaje, mpaka ndoa yako inaharibika. Ndoa ya Yesu Kristo na wewe. Sizungumzi ndoa za mwili, naongelea ile ya Yesu Kristo na watu wake. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake atakayeliua hili, uhakika wake wa kwenda mbinguni upo.
Haleluya.
Jina la Yesu libarikiwe. Maana haya ni makwazo mengi haya. La tatu, akimuua anapata nini? Yameisha.
La pili amesema atamuoza binti yake.
La tatu,
Moja na naendelea kuangalia.
atamweka kuwa huru, hata daiwa kodi.
Fanya mbali ya
Atamweka kuwa huru, hadaiwi kodi, ameshalipiwa. Tendo cha kuwa jitu, ameshalipiwa kodi zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kudaiwa kodi. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu atufanyie jambo.
Amina.
Nasiposema kodi hapa, siongeli kodi ya serikali. Sije mkaacha kulipa kodi ya serikali, unasema tumeshaua majitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wala kulipa kodi ya mwenye nyumba, umeshaua majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini kuna mambo ambayo yalikuwa mizigo juu yako. Kuna mambo yalikuwa yanakutesa. Kuna mambo ni zaidi ya kudaiwa kodi ambayo shetani anafanya kwenye maisha ya waaminio. Ukiwa majitu uko huru. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa Daudi akasema, kwa mtaji huo naenda mwambie mfalme kuna mtu. Bwana Yesu sasa akasema, mwambie mfalme kuna mtu. Hivi tulipokaa hapa kuna watu wanasema Baba wa mbinguni na wao hawahesabu kwenye hii shughuli ya kuua majitu. Kuna watu ambao taarifa ziende mbinguni, wanasema jeneroza mweke kwenye orodha ya majitu. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema, pelekeni taarifa kwa mfalme, mwambieni mtu yuko tayari kuua lile jitu. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kijana kaenda, mfalme akamtazama, akaona hafanani. Akamwambia kijana, mbona hufanani? Mbona inaonekana kama hujawahi kupigana vita wewe? Hili jitu limeshapigana tangu jana, mbona hufanani kama anayeweza kuwa majitu? Wanaoua majitu hawatazamwi kwa nje, wanaoua majitu wanatazama kwa ndani. Wana nguvu za Mungu ndani yao, wana Roho Mtakatifu juu yao, wana neema ya Mungu juu yao. Si waoga, si wakata tamaa, si watu wadhaifu. Maana hata wakiwa dhaifu wanasema tuna nguvu, maana maandiko yamesema aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Hata akionekana maskini, walio maskini waseme ni tajiri. Jina la Yesu libarikiwe. Walio wadogo waseme ingawa kwa umri ni mdogo, lakini Roho akae ndani yangu, alikuwepo tangu milele, na Bwana aliyenituma Anaitwa mzee wa siku. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kijana akamwambia mzee, usinione mdogo, mambo niliyofanya ni makubwa, mambo niliyofanya ni makubwa. Akamwambia mzee, mimi hapa shughuli yangu huwa nachunga kondoo wa baba, kama mimi hivi. Sema kama Sentozi, mimi nachunga kondoo wa baba, kondoo wa baba. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema mimi kazi yangu huwa nachunga kondoo wa baba, na siku moja nikiwa nachunga kondoo wa baba, likatokea jitu linaitwa dubu, likataka kuua kondoo wa baba. Akamwambia, unavyoniona hivi mdogo, nilirukia dubu kwa sababu nguvu zinazokaa ndani yangu sio za kijana mdogo, ni za mzee wa siku. Nilikamata dubu nikararua nikaua. Halafu siku nyingine akaja simba, naye akataka kurarua kondoo wa baba, nikakamata simba kwa ndevu zake nikachana cha simba. Mtumishi wako na udogo huu, sema na udogo huu, sema na ujane huu, hata mkiniita mjane, si mjane dhaifu. Mkiniita kijana mdogo, si kijana mdogo dhaifu. Mkiniita msichana tu, si msichana tu dhaifu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Si dhaifu. Akasema niliua dubu, nikaua na simba, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa naye namfanya kama mmojawapo. Sema kama mmojawapo, kama mmojawapo, kama mmojawapo, kama mmojawapo. Namuongeza kwenye orodha, naongeza kwenye orodha ya yale nimekwisha kuyalaza chini. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka hapa kwe kuna watu wanatembea wana orodha ya watu ya majitu wamesharaza chini. Tumesharaza la umaskini, tumesharaza chini tayari. Haleluya, haleluya. Lile la kupungua nalo tumesharaza chini, na mengine yanakuja. Jina la Yesu libarikiwe. Ambia jirani yako tunaendelea hata baada ya maombi haya, shughuli ya kuyalaza chini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema huyu naye namuongeza kwenye hii orodha. Wakamwambia basi uvae sare ya jeshi. Wakamvalisha buti, valisha kombati, weka mkanda, weka kofia ya chuma, weka limkuki linene sana na panga na ngao. Akasema hivi vizito hivi siendagi navyo, mimi vya kwangu ni vyepesi sana, mzigo wangu ni laini na nira, mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, lakini inaua majitu. Jina la Yesu libarikiwe. Msinitwishe mengi, mwambie jirani yako usinitwishe mengi. Haleluya. Kuna wakati unadhani kujitwika mengi ndio jambo linakupa ushindi. Usijitwike mengi. Haleluya. Mwisho atakuhukumu bure. Haleluya. Wewe chukua moja tu, Yesu ninaye, imani ya Bwana ninayo, natoka kwenda vitani, naua majitu. Haleluya. Wasikutwishe mengi, mara hujasoma chuo cha Biblia, mara umekoka makajuzi, mara wewe unatoka sijui kabila la wapi, mara wewe aliyekulea ni nani. Wasikutwishe mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikutwishe mengi, unahitaji moja tu, mimi naua majitu. Haleluya. Maneno mengine achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtwisha mengi, akasema haya sijawahi kuyajaribu wala sijayazoea, hebu bakini nayo, mimi nayo niliyoyazoea. Nina kombe langu hapa, Haleluya. Nina mfuko wangu wa kichungaji hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Niache niende na hivi vitanitosha. Halafu nina jina la Bwana. Sema nina mfuko wa kichungaji, nina kombeo na jina la Bwana. Hivi vinatosha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Akachukua mfuko wake wa kichungaji na kombeo lake, kashuka kidogo bondeni kwenye mahali kamto kanapita, akaokota mawe matano laini, kwa sababu yamepitiwa na maji kwa mamilioni ya miaka, yameshakuwa laini sana. Akachukua matano laini. Haleluya. Hatuhitaji magumu, laini laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi laini ya imani, imani laini, huhitaji hata kuisikia kifuani, unaisoma kwenye neno, unadaka hii hapa naenda nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unatoka nayo. Kachukua mawe matano laini, kaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Alipofika kaliona na lenye likamwona, wakatazamana uso kwa uso. Sema uso kwa uso, uso kwa uso. Jitu linamtazama, linaona kijana mdogo mwenye fimbo ya kichungaji, kombeo, vingine nadhani halikuviona, aliona tu fimbo. Likauliza, mimi mbona unanijia kwa fimbo? Daudi akaliambia, mimi naelewa ninachokuja nacho. Akasema, nimekuja na jina la Bwana, nimekuja kwa jina la Bwana. Haleluya. Akachukua jiwe, akaingiza mkono kwenye mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, kachukua moja kati ya yale matano, kaweka kwenye kombeo. Wakati linalani, linasema likamlani kwa miungu ya kwao, linamlani kwa miungu ya kwao, yeye akalikimbilia. Linaendelea kuongea, linatukana, yeye analikimbilia. Mwambie jirani yako, acha watukane, kuna jiwe moja tu litamaliza yote. Haleluya, haleluya. Mwambie acha udharauliwe, kuna jiwe moja tu litamaliza yote. Wacha wakuone, wakuita watakavyokuita, kuna jiwe moja tu litamaliza yote. Wakati linaendelea kutukana, Daudi analiendea akaliambia, wewe tukana, lakini leo mimi nyama yako nawapa ndege wa angani pamoja na wanyama wa mwituni, watakula watashiba, na kichwa chako na kuondolea leo. Wakati anaongea hayo hana panga, ila na jina la Bwana. Alipokaribia kwenye renji, sema kwenye renji, yani kwenye shabaha, wakati amemweka vizuri kwenye renji. Haleluya! Watu wa jeshi wanajua hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Meweka vizuri kwenye range, kachukua kombeo ile ambayo ameshaweka jiwe moja laini, kazungusha kombeo, zungusha kombeo, alipoachia lile jiwe halikosei, limevaa helmet, kofia ya chuma, pale ambapo pamebakizwa wazi pa kuonea, hapa karibu na jicho hapa juju, hapo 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 jiwe lilipiga. Ile nguvu ya ile kombeo na ile jiwe iliambatana na jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia. Jina la Bwana likagonga pale, watu wakadhani jiwe ndio limepiga, kumbe jina la Bwana. Hii kitu hapi lipasuka, jiwe likazama ubongoni. Mfilisti nadhani alikuwa anaongea neno lilikatikia katikati.
Na kulani kwa dadako chini. Haleluya, haleluya. Daudi akamkimbilia, kakaa juu yake, kachukua panga la kwake mwenyewe, kaondoka na kichwa. Wafilisti walipoona waliosalia wakasema huyu balaa. Walikimbia, walikimbia. Wanayemkimbia ni jeshi la mtu huyu. Waoga wote wanachungulia kwa ng'ambo. Muulize jirani yako, ni wale wanaochungulia kwa ng'ambo? Haleluya, haleluya, haleluya. Wanachungulia kwa ng'ambo waone itakuwaje. Kijana anajipenda, hajipendi. Mwafilisti kwa vita vya mtu huyu ili litimie, 10 wataua ngapi? Ehe. Na watu 100, 10,000. Haleluya. Wafilisti walikimbia, utafikiri wanafukuzwa na watu wengi, kumbe ni mtu mmoja amekata kichwa cha jitu. Wale wa ng'ambo walipoona amekimbia, na wenyewe sasa wakajifanya wanajua vita, ndio wakaja sasa kufuatilia. Haleluya. Biblia inasema Daudi akiwa yuarudi kutoka kumuua yule Mfilisti. Hayo hapo ndipo nilikuwa nataka kusema kitu. Yale mambo yalisema akiua inakuwaje? Haleluya. Mfalme mwenyewe hakuamini kwamba maneno ameahidi yatatokea. Kuna mtu atafanya yatokee. Kaona kijana anarudi, ana kichwa cha yule Mfilisti aliyemwona watukana siku 40, anacho, amebebelea na panga lake kaja nalo. Akauliza, huyu muulize ni wa nani? Ni kijana wa nani? Kumbe saa ile mnaongea, unampa hata combat, ulikuwa hata huna haja ya kumfahamu. Unajua kuna mambo watu hawana haja ya kukufahamu. Usinung'unike, usilalamike, we fanya kitu, uwa jitu. Oh, hawanioni, hawanifahamu, hawataki kunijua. Usinung'unikie hayo, we uwa jitu. Kiua jitu wanakutafuta wenyewe, jina lako wanalitafuta wenyewe. Ukiua jitu hata wakuu wa nchi wanakutafuta. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, anauliza. Kumbuka ni ile dakika chache, muda mfupi uliopita walikuwa naongea, anamwambia wewe ni kijana tu, labda tukupe combat, labda tukuvalishe buti hapa ujaribu. Ndio huyo huyo alikuwa anampa buti yeye mwenyewe, anamwambia wewe kijana mdogo, hujapigana vita. Hataki hata kujua naitwa nani, maana anajua huyu hamna lolote, huyu anatupotezea muda, ila wacha aende wakaulie huko tu. Kaliporudi kana kichwa, mzee, huyu kijana wa nani? Ukishaua jitu, jitu linakutambulisha. Ukishaua jitu, jina lako linakuwa kubwa. Mlishasikia maneno Mungu alimwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako. Kuna watu majina yao yanakuwa kutokea tarehe ya leo katika jina la Yesu. Kuna watu majina ya biashara yao yatakuwa kutokea leo katika jina la Yesu. Kuna watu majina ya huduma zao yanakuwa kutokea leo katika jina la Yesu. Kuna watu majina ya uimbaji wao yatakuwa kutokea leo katika jina la Yesu. Kuna watu majina ya uinjilisti wao yatakuwa kutokea leo. Na mimi siko nyuma, na jina la Gilgali litakuwa kutokea leo katika jina la Yesu. Jina la Gilgali litakuwa kutokea leo. Kuua Mfilisti kunakuza jina la mtu.
Unajulikana bila kuhitaji kujitambulisha. Unatafutwa bila kutafuta. Unaitwa bila kuitafuta. Wasiokujua wanakuulizia, waliokudharau wanakuheshimu, waliokunyima wanatafuta wakupe hata kama hujaomba. Kuna watu wanasema simpi, simpi, simpi. Wewe wajitu tu, watakuletea wenyewe. Watakutafuta wakupe zawadi, wakupe nini, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona walimtafuta? Anaitwa nani? Ni mtoto wa nani? Haleluya. Jambo la kwanza hilo. La pili lilotokea baada ya kuwa jitu, baada ya kujieleza, mimi ni mtu wa Bethlehem, baba yangu ni yule mtumishi wako unayemjua kule Bethlehem, anaitwa Yese. Biblia inasema jambo lililofuata, moyo wa Yonathani, moyo wa mwana wa mfalme. Unajua mwana wa mfalme ni nani? Tuachane na Sauli. Moyo wa mwana wa mfalme ni nani? Mwana wa mfalme ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Moyo wa Yesu. Biblia inasema ukashikamana naye. Sema ukashikamana naye. Hivi ulishawahi kuota ndoto moyo wa Yesu umeshikamana na wewe? Halafu unakuwa nani moyo wa Yesu ukishikamana na wewe? Yesu akikufanya rafiki yako, anakupa siri zote. Anasema siwaiti tena watumwa, ninyi ni rafiki zangu. Na halafu kwa sababu ninyi ni rafiki zangu, sina chochote nachoweza kuwaficha, nitawaambia mambo yote kwa sababu ninyi ni rafiki zangu. Haleluya. Moyo wa Mungu unashikamana na mtu anayeshinda vita vya kiroho. Anayeshinda vita vya kiroho, moyo wa Mungu unashikamana naye. Na huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu neema inayokuwa juu yake sio ya kutafuta. Huyu mtu Mungu anampaka mafuta kwa namna ambayo ni nyepesi sana, kwa sababu Mungu anakuwa ana kibali naye cha kiwango cha juu. Huyu mtu Mungu kumtetea kila mahali ni jambo ambalo Mungu anakutetea mengine hata ulikuwa huna taarifa nayo. Unashtukia wanakuambia ulikuwa kwenye hatari fulani, lakini ilipita hivi hivi. Nini Mungu alikutetea? Kwa sababu moyo, sema moyo wa Mungu, moyo wa Mungu uko pamoja na wewe. Tafuta moyo wa Mungu pamoja na wewe. Na moja ya vitu vinaleta moyo wa Mungu kuwa karibu na mtu ni kuua majitu. Unajua kwa nini Yesu na baba yake ni moyo mmoja? Na Yesu anampenda, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Ni kwa sababu alishuka kutoka mbinguni kuja kuua majitu. Haleluya, haleluya. Yesu alishuka mbinguni kuua majitu. Baba akasema, ninyi wanadamu wote sikilizeni huyu. Huyu ndio mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, kwa sababu haogopi kuingia vitani kuua majitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho nimekusomea kwenye Wafilipi. Ninasema kwamba akajifanya mnyenyekevu, akachukua umbo la mwanadamu, akachukua namna mtumwa, halafu akawa mtii mpaka mauti, mauti ya msalaba. Mungu alipoona hiyo kitu, akaona kwenye ule msalaba yale majitu yaliyotesa kizazi cha wanadamu, yale majitu usifanye mchezo nayo. Yale majitu Mungu alitusaidia sana kuyafanya tusiwe tunayaona kwa macho haya ya nyama. Tusingeishi, wengine tungezimia tu kwa kuyaona peke yake. Mungu akatuacha tu siyaone, tuwe tunayapiga hivi yanakufa huko huko ndani kwa ndani kwenye ulimwengu wa roho bila kuwa tumeyaona. Jina la Yesu libarikiwe. Kazi zake tunaua, biashara zao tunaharibu, mipango yao tunavunja vunja, hatuyaoni, tunachoma moto, hatuyaoni kwa macho, tunajua yapo hapo hapo, yanapiga kelele, hatuyaoni, sisi tunaunguza moto. Yesu alikuja akiwa na umbile la mwanadamu, akayakabili uso kwa uso, wanaonana uso kwa uso.
Halafu Yesu Kristo akayapokonya enzi, akayapokonya mamlaka, akaharibu ufalme wao, akavunja enzi yao, akayapokonya mamlaka juu ya wanadamu, akavunja kila nguvu ya anayotumia, nguvu ya mauti na nguvu ya dhambi, akazivunja vunja, akazisulubisha msalabani. Majitu yakakosa nguvu tena, yakawa hayana nguvu tena, yakawa hayatawali tena. Ufalme wake umeanguka kabisa na hautakuwepo milele. Kulikuwa na jitu linatisha, kama lingeruhusiwa kutokea tukalisikia kwa macho, tungesikia mtetemo wake. Linapotokea anga linachafuka, linaitwa mauti. Jitu linaitwa mauti lingetokea kwa mwili, hata anga lenyewe linachafuka. Yesu akalikamata, akaling'ang'ania, halafu akalivunja nguvu zote, akalinyang'anya nguvu zote, halafu nguvu ya uzima ikaingia. Baba alipomwangalia akasema, nakupa lile jina lipitalo kila jina. Jina lako litakuwa juu ya majina yote, falme zote, mamlaka zote, enzi zote na usultani, na kila jina litajwalo, si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao, na vitu vyote vitawekwa chini ya miguu yako, na ni kwa ajili ya lile kanisa ulilolinunua kwa kulikomboa kutoka kwenye mikono ya yale majitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema jina la Yesu likainuliwa baada ya ule ushindi. Kwa hiyo baada ya kupiga majitu, maisha hayabaki yalivyokuwa. Na leo natangaza katika jina la Bwana Yesu, maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Mungu anakupandisha daraja kwa jina la Yesu. Utukufu utakaotembea nao hujawahi kuona maishani mwako, neema utakayotembea juu yako hujawahi kukutana nayo, kibali ambacho kitatembea juu yako hujawahi kukutana nacho, mafuta Roho wa Mungu ambayo yanatembea juu yako hujawahi kuyaona, neema ya Mungu na utendeleo wa Mungu ambao utakufunika hujawahi kuona, utajiri na baraka zitakazo kutembelea na kumwagika juu yako hujawahi kuziona, kwa sababu majitu yaliyokuwa napinga umeyaua kwa jina la Yesu, umeyaua kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na si hivyo tu, umejifunza mbinu za kulinda enzi yako. Biblia inasema majitu sio kwamba hayataacha kuwa yataendelea kuwa yanazunguka zunguka, lakini baada ya kuwa majitu, nimekufundisha kulinda enzi yako. Biblia inasema malaika wasiolinda enzi yao Mungu ameweka kwenye vifungo vya giza wakisubiri hukumu. Wana wa Israeli baada ya kutoka Misri, wale wasioamini waliangamia baadaye. Kwani nimekufundisha kulinda enzi yako. Haleluya, haleluya. Tusimame, tutaomba katika namna ambayo haitakuwa ya kuomba hasa, lakini itakuwa namna ya kupokea. Kitu ambacho nakizungumza hapa, tutaomba ile kitu tunaita kwa Kiingereza to release faith. To release faith, kuachilia imani, kufungulia imani ya kupokea, maana mambo yamekwisha kuwa tayari. Nimekuambia maisha baada ya kuwa majitu. Sasa tunataka kila mmoja wetu leo arelease faith, aachilie imani ya ku step into, kukanyaga, kuchukua hatua. Unakanyaga ndani ya maisha yale, unakanyaga ndani ya lifestyle ile ile, unakanyaga ndani ya kiwango kile cha maisha. Ndicho nacho kurelease faith, ndicho nataka. Ni maombi, lakini si maombi, ni namna fulani ya kuachia imani kupokea, ni namna fulani ya kuchukua hatua na kukanyaga. Ulikuwa ile eneo lenyewe ni hapo, ulikuwa upande huu, ni kufanya hivi, unarukia mle, halafu nasema nimeshafika humu, niko humu, natembelea humu, naishi humu, nakula humu, naongelea humu, nafanyia mambo yangu humu, maisha yangu yameshakuwa ya humu na yameshakuwa ya hivi. Kuna watu wameelewa wanachoongea. Ndicho nachotaka. Maombi ya namna hiyo ya leo yanastahili hiyo. Ni maombi ya kurelease faith, Na kumwambia Bwana asante kwa sababu nimeingia, nimekubali, naipeleka akili yangu na ufahamu wangu, namna yangu ya kuamini na hata mtindo wa kuishi kwangu, na uhamisha kutoka huku uliokokuwa na uingiza kwenye haya maisha uliyoyaongea kwamba ndio nitakuwa naishi, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Naomba tuabudu kwa kidogo, alafu Ramasha.
Usiyeshindwa,
Haleluya.
usiyeshindwa, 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 wewe ni
Sema Baba Mungu, leo niko mbele zako kwa muda wa siku 20, nimenena mbele zako kwamba naua majitu. Umenipa mbinu mbalimbali, nimezifanyia kazi, nimepigana, nimeona ushindi wako, nimeona nguvu zako, nimeona mamlaka yako, nimeona neema yako, nimeona mafuta uliyonipaka, nimepokea lile neno ulilosema la ushindi. Umeniita taifa kubwa, tena taifa hodari, taifa ambalo Mungu wake yuko karibu nalo. Lile taifa ni mimi, nami nimepokea, nami nimepokea, nami nimepokea. Jioni ya leo nimesikia kwamba majitu yakiuawa, jina linakuzwa la yeye aliyeua majitu. Nami napokea neema ya jina lililokuzwa, nafasi iliyokuzwa, huduma iliyokuzwa, uchumi uliokuzwa, kila jambo kwenye maisha yangu lililokuzwa. Ninaingia katika awamu hiyo ya maisha kutokea sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema kwamba moyo wako, moyo wako, moyo wako na moyo wangu vinaambatana, na ninajua kwa maombi haya ya siku 20 na leo ni ya 21, najua kama hujanena moyo wako umeambatana na moyo wangu, nami naona furaha, naona fahari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama hujamuinua Bwana Yesu, kama hujamuinua Bwana Yesu, ukampa jina lipitalo kila jina, ambayo kwa jina hilo vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi vinapiga goti, na kila ulimi unakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Kwa namna hiyo hiyo Sauli naye akaliinua jina la Daudi, akamwambia Kondoo tena, lakini kuanzia sasa utahamia ikulu, utahamia kwenye nyumba ya mfalme, hautakaa Bethlehemu tena. Kuanzia sasa nimekubadilishia cheo, nimekubadilishia nafasi, nimekubadilishia majukumu, nimekupa majukumu ya kitaifa baada ya majukumu ya kifamilia. Baba, nakushukuru kwa sababu na mimi ninaingia katika imani hiyo, ninaingia kuyapokea hayo, ninayapokea, ninayapokea uliosema, uliokusudia, ulioahidi, nayapokea, nayapokea, nayapokea. Naingia katika maisha mapya, maisha mapya ya jina kubwa uliolikuza, ya nafasi uliyoibadilisha ukaipandisha, na tumenipandisha nafasi. Kutokea sasa nakubali kuishi kwenye nafasi iliyopandishwa, iliyopandishwa, naipokea na naingia ndani ya nafasi iliyopandishwa katika jina la Yesu. Ipokee bila kuomba, ipokee, ipokee, enda kunena mbele za Bwana, ipokee, pokea nafasi mpya, pokea nafasi ya upandisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna jambo limeumbika leo, kuna jambo limeumbika leo, kuna jambo Mungu ameliumba leo. Kuna watu nafasi zimepandishwa, kuna watu hawatabaki walivyokuwa tena, kama Bwana alivyosema katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashakaya baba yamashapokoyabazamba ramondo roboshopokoyabagasaka remondo yaboseka yabogoteka seke yamashapokoyabagasaka renda roboshopokoyabagasaka ramashapokoyabagasaka. Kuna jambo halisi linaendelea. Jambo lile alilofanya mfalme ndio linalotokea sasa hivi. Jambo alilosema mfalme linatokea, linatokea, linatokea. Majitu ya kifa, kuna haja ya kuinuka tena, kuna nafasi ya kuinuka tena. Unaenda fursa nyingine, unaenda utukufu mwingine. Kanisa linaenda dimension nyingine, kanisa na uchumi wake unaenda dimension nyingine. Yes Lord, yes Lord. Yamashapoko ya bagasaka reboshopoko ya bagasaka. Ipokee, ipokee. Ni maombi yenye imani ya kukanyaga kwenye hatua nyingine, ni maombi ya kuingia kwenye nafasi uliopewa. Ingia, ingia, ingia. Kuna watu viwango vya uchumi wao vinaenda level nyingine, nami nakuamuru ingia humo, ingia humo. Take a step, take enter into it katika jina la Yesu Kristo mambo haya. Ingia, ingia. Kuna watu maisha yao ya kiafya yanaenda dimension nyingine, yanaenda kiwango kingine. Ingia humo, ingia kwa jina la Yesu, ingia kwa jina la Yesu, ingia, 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 ingia kwa jina la Yesu Kristo. Chukua hatua, ingia katika jina la Yesu Kristo. Bwana mwangalie haya. Yamashakaraboseke yapakaraboko yabagatakasiki yamendereboko yabagasaka rendaraboshepoko yabagaseke. Haya nayapokea Bwana, kwa niaba ya kanisa napokea, yanakuwa kwa jina la Yesu. Remoshatoko yabagasaka rendaramoshetoko yabagasaka rendaraboshetoko yabagaseke rendaraboshetoko yabagapakasiki renda uje madhabahuni. Sante Yesu, sante Yesu. Jesus, Bwana Yesu. Siku ya leo ni siku ambayo tunahitimisha maombi ya siku 21, na jambo ambalo tumesema tunahitimisha nalo Ni kupandwa katika nafasi mpya baada ya kuwa majitu. Kila majitu yalipouawa, waliohusika kuwa majitu waliingia nafasi mpya. Daudi, nimesoma habari zake, alipoua Goliati hakubaki Daudi wa kabla ya kuua Goliati. Na mimi ndicho nimesema katika jina la Yesu, hautabaki ulivyokuwa kabla ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka kusimika kwenye nafasi hiyo. Biblia inasema jina lake lilikuzwa, lakini halikukuzwa jina lake peke yake. Nafasi ya majukumu yake ilibadilika. Haikubadilika nafasi ya majukumu yake peke yake, ilibadilika pia hata makao yake ya kuishi yalibadilika. Mfalme akasema, hautarudi kukaa nyumbani kwa baba yako tena, kuanzia sasa utaishi katika ngome ya kifalme. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wale wanaopokea maneno naosema kwa imani, nataka kuwapanda katika maneno hayo katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuwapanda katika nafasi hizo. Wanaotaka Mungu akuze majina yao, na wapanda katika nafasi ambayo jina lako pendo usipende litakuzwa. Jina lako Mungu analikuza kwa jina la Yesu. Uwe umejiandaa hujajiandaa, Mungu atalikuza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu matamko ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, watu wanataka Mungu awapande katika nafasi za majukumu yaliyo juu kuliko waliokuwa nayo. Mungu anawapanda kwenye majukumu hayo na nafasi kubwa na heshima kubwa na hadhi kubwa iliyopita ile waliokuwa nayo katika jina la Yesu. Wanataka kupandwa kwenye mafuta, upako wa Roho Takatifu, a new level of anointing, a new dimension of anointing. Wanaotafuta kuingia katika dimension mpya, kiwango kipya cha mafuta ya Roho Takatifu, kiwango kipya cha neema ya Mungu, nataka kukitamka juu yao na kuwapanda katika hicho, katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye hai, inua mikono yako mbele za Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Baba uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ambaye tangu mwanzo majitu ya kimwili yalipokuwa yakionekana, kila walipoua majitu hawakubaki kama walivyokuwa. Kila walioshiriki kwa majitu hawakubaki kama walivyokuwa. Kalebu hakubaki mahali alipokuwa, hakubaki nafasi aliyokuwa nayo baada ya kuwa majitu yaliyokuwa katika Hebroni. Baba Mtakatifu, hata Othnieli alipooa yale majitu, alioa binti wa yule mzee Kalebu, kwa sababu hakubaki kama alivyokuwa. Mashamba yake Kalebu aliyaongeza, akapewa na vito vya maji vya juu na vya chini, nafasi yake ilipandishwa, makao yakapandishwa, cheo kikapandishwa. Na zaidi sana, Yesu alipoua majitu, lile jitu kubwa juu ya yote liitwalo Ibilisi na Shetani, joka wa zamani, akaliharibu, akalivunja ufalme wake na majitu menzake. Aliinuliwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, ambalo jina hilo leo tunasimama ndani mwake. Nami natangaza leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wale wote ambao wameomba katika imani na wakawa tayari kwa viwango vipya, ninawaingiza kwa viwango vipya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kutokea leo ninaweka juu yako jina lililokuzwa kutokea sasa katika jina la Yesu. Mungu alikuza jina lako leo, jina lako likuzwe leo, jina lako likuzwe kutokea leo. Kikiwa mahali utakapokuwa, jina lako likuzwe, jina lako likuzwe, jina lako Mungu likuzwe, jina lako Mungu likuzwe, jina lako Mungu likuzwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huduma yako Mungu aikuze, huduma yako Mungu aikuze, huduma yako Mungu aikuze, Mungu aikuze, Mungu aikuze, Mungu aikuze, huduma yako juu yako Mungu aikuze, Mungu aikuze, Mungu aikuze kutokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Huduma yako ikuze, fedha zako ziongezwe, fedha zako ziongezwe, uchumi wako ukuzwe, uchumi wako ukuzwe, uchumi wako ukuzwe kutokea leo, kutokea leo, kutokea leo, kutokea leo, kutokea leo, kutokea leo, kutokea leo. Malango ya nyumba yako yapewe jina lililokubwa, malango ya nyumba yako yawe wazi, Namna katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, na kila eneo uliloitamani ukamwamini Mungu kwalo, yote kwa pamoja, kwa orodha yake yote, kama ilivyo moyoni mwako, yote nayatamkia kukuzwa kutokea sasa katika jina la Yesu. Kila eneo ulilotamani kukua na kuongezeka, Bwana analikuza kutokea sasa. Bwana analikuza kutokea sasa. Bwana analikuza kutokea sasa. Pokea kukuzwa, pokea kukuzwa, ingia katika hatua iliyokuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakusimika katika hayo, ninakupanda katika hayo, ninakuingiza katika hayo katika jina la Yesu. Kuanzia leo uko humo na Bwana amekupanda humo, na hata kuondoa adui wanapinga naye nawe hataweza tena, kwa sababu nguvu iliyoko juu yako ni kubwa kuliko ya adui. Katika jina la Yesu, Mungu amewekeza nguvu ndani mwako iliyo kubwa kuliko ya adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akuinue, Mungu akuinue. Sasa kwa mamlaka nilionayo katika jina la Yesu, ninakutangaza na kulitangaza kanisa hili kwamba limeingia ndani ya kalenda mpya kama Bwana alivyosema, kalenda ya Pasaka iliyofuta kalenda iliyopita ikaanzisha kalenda nyingine, kalenda iliyofuta utumwa, kalenda iliyofuta kukaa ugenini, kalenda iliyofuta kuonewa. Ndio kalenda nimeitangaza leo. Imeanza rasmi kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Imeanza rasmi kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Nenda sasa ukatamalaki, nenda ukatembee katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukafanikiwe katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukastawi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukapokea baraka tele katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukanawiri katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukabariki wengi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kila ulicho nacho kiongezeke katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, nawe uwe baraka katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme kwa sauti, amen, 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 amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, oh Jesus, it's for your glory. It's for your glory. It's for your glory, Lord. It's for your glory, Lord Jesus. Ni kwa utukufu wako Bwana Yesu.
Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. God, you are blessing your people. Mungu unawabariki watu wako. Unabariki watu wako Yehova. Yesu, kwa kuwa umesafiri kutoka mbali ukafuata kitu hiki, Mungu akupe vipimo maradufu. Mungu akupe kipimo maradufu katika jina la Yesu. Kama Elia alivyofuatilia kitu kama hiki akapata maradufu yake, ndivyo Mungu akupe maradufu kumefuatilia. Mungu anapandisha watu kwa viwango ambavyo watashangaa. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Anafanya kwa namna ya ajabu. Inua mikono yako mbele za Mungu. Kuna uvuvio wa mafuta na neema ambao Mungu bado namuona akimimina juu ya watu, na ni neema ya kushinda, kwamba utakuwa na aina fulani ya neema ambayo hata lolote lingeinukaje juu yako bado utashinda. Utashinda. Kuna neema inakuweka juu ya viwango vya kawaida ambavyo hakuna nguvu inainuka na kushindana na wewe ikashinda. Hiyo neema tembea nayo kutokea sasa. Mungu anaiachilia juu yako, inamiminwa juu yako neema ya namna hiyo. Ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Utakuwa kati ya wengi, lakini utatokeza kati ya wengi. Utatambulishwa na neema ya Mungu hii, itakutambulisha kila mahali. Sante Yesu, sante Yesu. Nakupa utukufu nikikushukuru kwa sababu umekubali kwa pamoja nasi kwa hizi siku zote ambazo tumenyenyekea mbele zako, tukijihudhurisha mbele zako. Hukutuacha, hukutupungukia, umekuwa pamoja nasi. Na leo tunahitimisha Tukiwa tumejikonekti na maisha baada ya Wanefili kuondolewa katika nchi. Maandiko yamesema Wanefili walipoondolewa katika nchi, vita vilikoma. Ninaomba juu ya maisha ya kila mmoja vita vikome katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akuongezee neema ya kuwa juu na si chini, ya kuwa mbele na si nyuma, ya kuonekana na si kufichwa, ya kupokea na si kupoteza, ya kukubalika na si kukataliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema, neema juu ya neema, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Naomba uchukue sadaka yako, chukue sadaka yako.